Na naamini kwamba lazima niweke mbinu napocheza na Simba, lazima niifundishe tactics ninavyotaka Simba jinsi B19 icheze na Simba. Napoenda baada ya Simba na mechi na Stendi, naona Rushaini anapokuwa na mpira anapenda kudribble in kuja kupiga pasi za ndani kama penetration pass. Kwa hiyo lazima tuzuie hizi penetration pass, sio yeye Rushaini anaweza akapiga Chama, anaweza akapiga Oula, wote ni wazuri kwenye hizo penetration pass. Captain wangu anaitwa Ramadhani Hashim. Ninachotegemea kwamba yeye ni leader, aiongoze timu inapokuwa uwanjani. Chochote kinatokea, kufunga ni art na anajua kufunga. Kama itatokea kufunga, yes, is a good striker, good movement, anaweza kukaa na mpira, lakini kwa gemu ya kesho nataka yeye awe leader uwanjani, kwa sababu mimi nitakuwa kwenye benchi.
Nafahamu tunapata nafasi ya kupiga stori mbalimbali za kimichezo na hapa kama ambavyo nafahamu mchezo wa Simba dhidi ya B19 ndo mchezo ambao Simba mara baada ya kutoka kwenye dabi ya Kariakoo wanaenda kucheza. Sasa nimemtafuta kocha Twaha Beimbaya, kocha wa B19 niweze kuzungumza naye kuelekea katika mchezo huo, nipate kujua maandalizi ya kikosi cha B19 kimejipangaje hasa kuelekea kwenye mchezo huo. Niko naye hapa kwenye laini ili niweze kuzungumza naye kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Twaha Beimbaya, habari ya muda huu,
Sasa tunashukuru Mungu bwana.
mambo yanakwendaje?
Mambo yako vizuri, tunashukuru kabisa. Nimeamka salama,
Ndiyo.
tunashukuru.
B19 vipi, mnaendeleaje huko? Maana yake mnaenda kukuana na mnyama Simba.
Ya, tunajua tumejiandaa vizuri na tunajua tunacheza na timu bora, timu bora sana. Ukiongelea katika timu bora ndani ya Tanzania na mipaka ya Tanzania, Simba ni timu bora sana, lakini tumejiandaa kama timu. Tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini tumejiandaa vizuri.
Kujiandaa huko unamaanisha nini Twaha Beimbaya? Kwa sababu kama ulivyosema Simba ni timu kubwa, maandalizi yake pia yawe kikubwa. Umejiandaa kama ambavyo mnashiriki championship au umejiandaa kitofauti zaidi kuhakikisha kwamba mnaenda kuwa surprise Simba?
Maandalizi ni yale yale, unapoenda kucheza mechi maandalizi ni yale yale tu, kama ni topic utafundisha ile ile tu, lakini tofauti kwamba ni kujua zile moment za Simba wanapokuwa wanashambulia wao wanashambuliaje, wanapokuwa wanakuwa out of position wanakuwaje, na wanapoligeni position wanakuwaje. Hiko ndo kitu kikubwa cha kukiangalia, na kwa uzuri kwamba tumeiobserve Simba inapokuwa inafanya attack inakuwa na wachezaji saba juu. Ile line ya kwanza kushambulia, line yao ya pili ya midfield anakuwa mmoja ambaye ni Kagoma most of the time. Line ya pili anakuwa Lusheni na Tule, ndo line ya defense wanapokuwa kwenye attack, na wanapokuwa out of position kuna watu wawili ambao wanaungana kwanza kwenye mstari wa midfield ambaye anakuwa Kapombe na Kibabage wanaunga huu mstari wao wa pili. Kwa hiyo juu wanakuwa watano kwenye mstari wa katikati, midfield wanakuwa watatu, mstari wa pili unakuwa tena na watu wawili. Tumeobserve hiyo, tumeona strength ya Ture ambaye anaweza kupiga area ball vizuri sana. Tunaona Rushaini anapokuwa na mpira anapenda kudribble in kuja kupiga pasi za ndani kama penetration pass. Kwa hiyo lazima tuzuie hizi penetration pass, sio yeye Rushaini anaweza akapiga Chama, anaweza akapiga Oula, wote ni wazuri kwenye hizo penetration pass, lakini Ture ni mzuri kwenye area ball. Kwa hiyo lazima tujaribu kuzuia hizo area ball pia. Simba wanapenda kutumia hizo half space. Utaona Olembe anaingia ndani ili mradi Kibabage apite kwenye wide area. Na kuna Idrisa anapenda na Gei anapenda kuingia ndani nayo ili mradi Kapombe apate ku overlap pembeni. Kwa hiyo kuna hizo half space lazima tunatakiwa tuwe makini kuzizuia. Kwa hiyo tumejiandaa kutokana na mpinzani staili anayocheza na tuko tayari kwenda kuikabili timu bora ndani ya nchi ya Tanzania.
Wakati unachambua ni kama Anicet Oura, mbinu ambazo anazitumia za feinting na spidi ya kuingia eneo la hatari na kujiamini zaidi, ni kama hujamzungumzia hapo, ni kama hamjamnoti kwamba ni mtu hatari sana kwa upande wenu.
Tunajua na ndio maana nilisema nao uwezo wa kupiga hizo penetration pass na ni mzuri kwenye 1v1. Kwa hiyo zote hizo tumeziobserve kwa sababu anapokuwa na mpira anaweza kupiga penetration pass, ana skills ya kufanya hizo 1v1. Kwa hiyo tumeona tumeobserve kila kitu na tunajua Tunajua timu gani na timu gani tunaenda kucheza nayo, timu bora. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kila kitu.
Twabe Mbaya, tunapoizungumzia Simba, Simba ishawahi kupitia katika hatua kama hizi kucheza na timu za kawaida ambazo hazikupewa heshima kubwa. Mfano Mashujaa walishawahi kuwatoa Simba kwenye mashindano haya haya. Lakini pia Green Warriors pia ishawahi kuwatoa Simba katika mazingira ambayo hakuna mtu ambaye aliamini. Inawapa nguvu kiasi gani kama B19 kuona kama namna hivyo ambavyo walishawahi kutoka na nyewe mnaweza mkawatoa pia?
No, sisi hatuangalii history, sisi tunajiangalia sisi kwamba tunataka tutoe good game kwenye hii match, na nachoamini kama tuta defend well, wachezaji wangu wata defend kwa game plan tule plan, basi kuna kitu tunaweza tukapata, lakini hatuangalii story kwamba Simba alitolewa na nani, Simba alitolewa na nani. Hiyo ni history tu. Simba ni timu kubwa na ni nzuri, lazima tuwagee heshima yao.
Vipi kwa upande wa wachezaji wako, unahisi kuna wachezaji ambao wana value na wakaitengeneza value katika mchezo dhidi ya Simba, ambapo kuna mchezaji licha kwamba timu inatakiwa kucheza kitimu, lakini kuna mchezaji ambaye unasema akiwepo uwanjani anaweza kaamua kitu chochote wakati wowote, ambaye wewe unaamini akiwepo fiti siku hiyo basi Simba anaweza kapata dhahama?
Mimi siamini kwenye hicho ulichoniuliza. Mimi naamini kwenye team performance. Kama tutaperform vizuri kama team tunaweza tukapata kitu. Lazima tuperform, sio sana individual. Yes, kuna watu wanaweza wakawa na individual zao, lakini akiwa peke yake nadhani hatuwezi kufikia lengo. Kwa hiyo naamini kama timu yote itaperform kwenye 90% to 95 tunaweza tukapata kitu.
Kwa maana kwa upande wa timu yako una X factor?
Wapo, lakini mimi sijui kwenye timu sasa hivi mpira umebadilika sana.
Ndio.
Plani ya coach ndio inaenda kufanya kazi, sio individual player. Kwa hiyo kama plani yangu wataisikiliza as a team, tunaweza tukapata kitu kikubwa.
Kuna mchezaji ambaye yuko championship sasa hivi ana magoli 11. Pengine kwa jina lake anaitwa nani, na kama figa sijaweka sawa sawa, lakini kuna mchezaji ambaye katika championship kwenye timu yako amekuwa akifunga sana magoli na jina lake anaitwa nani, na unategemea nini kutoka kwake katika mchezo huo?
Ni captain wangu anaitwa Ramadhani Hashim. Ninachotegemea kwamba yeye ni leader, aiongoze timu inapokuwa uwanjani. Chochote kinatokea, kufunga ni art na anajua kufunga. Kama itatokea kufunga, yes, is a good striker, good movement, anaweza kukaa na mpira, lakini kwa game ya kesho nataka yeye awe leader uwanjani, kwa sababu mimi nitakuwa kwenye benchi, nitatoa maelekezo, lakini nataka yeye awe kiongozi kwenye timu. Kwa kile tulichokiplan, basi tuende tukafanye ile kazi mwalimu aliyoplan.
Atmosphere kwa upande wa wachezaji, najua timu inapoenda kucheza na timu kubwa, hasa timu za madaraja ya chini na zinapoenda kucheza na timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam, wachezaji wengi wanakuwa na wana mentality ya kwenda kujiuza, kuonyesha vipaji na kuonyesha thamani yao, angalau hizi timu ziwaone, hata kama sio hizo basi kuna timu za juu zaidi zinaweza kaona value yao. Upande ukiangalia atmosphere kwa wachezaji zikoje mpaka sasa?
Normal, tuko normal. Tunachojua hii ni mechi ambayo itachezwa dakika 90 na wao wanajua hilo, lakini kwamba tunaenda kucheza tuna timu kubwa. Kwa hiyo mentality ya wachezaji wangu ni ile ile, akili ni ile ile kwamba ni dakika 90 na kitu kikiongezeka mnaweza mkacheza dakika 90 ikawa draw, basi ikatokea mikwaju ya penalty. Kujiuza, nadhani sasa hivi championship ni ligi kubwa sana. Nadhani kuna mchezaji alitokea Transcamp kwenye kumbukumbu yangu ameenda KMC, nimemsahau jina, nadhani yeye ana magoli 11 kitu kama hicho.
Ndio.
January window ameenda kwa hiyo championship sasa hivi ni ligi kubwa. Hata Premier League NBC watu wanaifuatilia championship, na kuna baadhi ya wachezaji kama kaka yangu Shedrack Msajigwa akatoka Transcamp, leo hii ni kocha wa Prison. Kwa hiyo ni timu kubwa na wao ni ligi kubwa na wao wanajua. Kama unapoenda kucheza na timu kama Simba, obviously you have to give them some respect kwa sababu ni timu kubwa, ni title contender kwenye ligi ya Tanzania, wamecheza kombe la Confederation finali mwaka jana. Kwa hiyo ni timu kubwa. Kwa hiyo hata wachezaji wangu wanajua na tunawajua heshima hiyo, Simba ni timu kubwa.
Wewe kama kocha unamwona Steven Barker pengine anaweza akakuchallenge katika eneo gani, na wewe uko tayari kuchallengiwa na kumchallenge pia katika eneo gani kwa jinsi ambavyo anacheza?
Hizo ni mbinu za walimu, nadhani zitaonekana dakika 90, kwa sababu unapoiongelea sasa hivi na mechi bado, hiyo ni siri sasa ya mwalimu. Nadhani yeye atakuwa ameobserve, kwa sababu mechi zetu zinaangaliwa sana kwenye FIFA Plus na sisi tunawaona wao. Hizo ni mbinu ambazo zitaflow kesho uwanjani.
Nasikia management imeweka mzigo, endapo kama mkiifunga Simba basi kuna motisha kubwa sana. Kwa upande wenu mmeipokeaje na ni kiasi gani ambacho kwa maana wachezaji wameipokea?
Mimi sina taarifa hiyo. Mimi taarifa kwamba kuweka mbinu tu kwa wachezaji kwenda kuikabili Simba kesho. Mimi mambo ya motisha, kwa sababu mshahara wangu upo, wachezaji wana mshahara wao. Mimi siamini kwenye hicho, kwenye elimu yangu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba lazima niweke mbinu napocheza na Simba, lazima nifundishe tactics ninavyotaka Simba jinsi B19 icheze na Simba. Napoenda baada ya Simba na mechi na Stendi, nitaanza maandalizi ya Stendi. Kwa hiyo kwenye bonus, kwenye hiyo mimi hiyo sijajua na bado haijanifikia.
Una jambo lolote la kuweza kuzungumza Twaha Bei Mbaya, kama kuna jambo sijalizungumza na kuelekea katika mchezo huo, pengine waahidi mashabiki na management na watu wote wanaokufuatilia na wadau wote wa B19 kuelekea katika mchezo huo?
Mimi nawaomba mashabiki wanaopenda mpira waliokuwa karibu na Mbweni, mashabiki wa B19 ambayo Kigamboni, wengine nadhani ndio hiyo yote inaingia Temeke, waje kwa wingi waisupport timu yao, waangalie timu yao. Imebadilika sana, hatukuanza ligi vizuri, lakini sasa hivi toka tumeanza raundi ya pili performance ya timu iko vizuri. Kwa hiyo nawaomba waje kwa wingi uwanjani waiangalie timu yao.
Na chochote kusema kuhusiana na Simba, unajiamini kwamba uwezekano wa kupata matokeo ni asilimia ngapi?
Mimi naiheshimu Simba, siwezi kusema kupata matokeo. Mpira ni mchezo wa dakika 90. Dakika 90 zitaamua nani amequalify kwenye mechi, lakini naiheshimu Simba, ni timu kubwa sana sana, tofauti na B19. Mwaka jana tulikuwa first league, mwaka huu tuko championship. Kwa sisi bado tuna progress kwenye football, lakini Simba imeanzishwa miaka karibuni 50 iliyopita. Kwa hiyo sisi na Simba tunaheshimu Simba, tunawaheshimu sana Simba.
Asante sana kocha Twaha Bei Mbaya kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Asante. Naam, ni kocha Twaha Bei Mbaya ambaye nilikuwa nazungumza naye, kocha ambaye ataenda kuumana na Simba hapo kesho katika dimba la Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana, naendelea kuifuatilia.